Kuna ngoma ambayo aliachia Zuchu sasa hivi, unaizungumziaje we kama shabiki wa muziki mzuri pia?
Mtu anayekucoach akiwa Diamond yuko chini ya Diamond. Hata msanii usiojua chochote ukienda pale chuo kikuu, pale ni shule, kumbuka. WCB ni shule. Msanii yoyote hata usikuwa na jina, ukienda pale uweze kufanya vibaya, kwa sababu pale kabla nyimbo haijafanywa, haijaingizwa, haijafanywa, unatakiwa uimbe papo kwa papo mtu kusikize. Hapo uambiwe fanya hivi, hapo fanya hivi, hapo fanya hivi. WCB hawachukui msanii mbovu. Wanachukua wasanii ambao wenye kujitambua na kujua maana ya Watanzania wanataka nini. Sio msanii ili mradi kama msanii anaingiza vichochoroni huko anaimba imba nyimbo ili mradi nyimbo watu wasikie, watu ajabu ajabu. Hapana, ile nyimbo inasikizwa kimataifa. Nyimbo Wasafi inasikiza, tunaisikia, inasikika kimataifa, sio hapa tu, redio zote na hadi kidunia wanasikiliza. Kuna Watanzania wako Marekani, kuna Watanzania wako Spain, Watanzania wako Ufaransa, na wote wanacheza clip za ile nyimbo ya Sukari. Ile nyimbo ya Sukari ina top 10 sasa hivi ya Zuchu. Kila msanii sasa hivi anaiposti, kila mtu Mtanzania anaiposti, watu wote wa dunia wanaiposti ya nyimbo. Kama ingekuwa sio nyimbo nzuri isingepostiwa, hata wewe usingefahamu au mimi singefahamu, ningeiangalia kwa ile pale clip nikaipotezea. Lakini kwa nini nashika top 10? Sasa hivi kuna top 10 ina views kibao zaidi ya milioni 2 sasa hivi inaenda milioni 2 na machenchenchi siku kadhaa tu hizi. Sasa unaosemaje kwa hilo? Sasa utasema nyimbo mbovu? Nyimbo nzuri, mimi siona kajaribu, yuko vizuri. Yaani sasa hivi wa kumtoa Zuchu kwa nafasi yake na top 10 kwa msanii wa kike sijamuona kumweka naye kwanza.
Nandy?
Nandy bado yuko wapi? Nandy yuko wapi? Yuko wapi Nandy sasa?
Ngoma zake Nandy anavyopiga hizi.
Zipo ngoma lakini hazisikiki mtaani. Tunataka ngoma zisikike mtaani. Mtaani sisi ndio wa kutoa max, sio huko. Sisi mtaani ndio kutupa wewe max. Tunasema wewe unafanya vizuri. Kama ufanye vizuri sisi hatuna habari na wewe.
Kwa hiyo unataka kusema Zuchu na Nandy, Zuchu yuko vizuri kushinda Nandy?
Zuchu namba 1. Zuchu na Nandy. Zuchu namba 1 wake Nandy. Yaani yeye Nandy asikae hata siku moja akasema anakuja kumtoa Zuchu namba 1. Atabakia kuwepo Zuchu namba 1. Zuchu ni namba 1 kwa Nandy. Nandy hawezi kumshusha Zuchu namba ile kutokana na lebo aliyopo ni kubwa. Pili, anafanya vitu vizuri, anawakocha wa Tanzania, anafanya kitu ambacho tunachokihitaji sisi wa Tanzania kukisikia. Kwa muda huu tunahitaji maneno ya kulagaiwa, maneno mazuri, maneno ya mtu hata kama mtu amekukosea ukimsikilizisha mwenyewe unakuwa mpole, unakuwa mdogo, unasema hapa hata kama ni mbwa samani lakini bwana ni mpole tu. Hapa maneno haya aliyoimba Zuchu mazuri sana. Mimi mwenyewe ningekuwa naambiwa maneno haya, hata ningekuwa jeuri vipi, ujeuri ningekuwa mpole yani. Ningejisikia raha. Kwa hiyo ni hivyo. Bana Nandy asizingatie na Zuchu. Yeye afanye muziki kama muziki. Lakini kwa Zuchu yeye amwache kama Zuchu. Zuchu ni top 10 sasa hivi. Tokea uzinduzi wake ulipofanyika Mlimani City mpaka leo hii Zuchu yuko juu. Ipo ile namba 1 yake anaitumia. Sasa Zuchu bado yuko vizuri tu. Mimi sijaona mapungufu ya Zuchu. Sijaona mapungufu yake.
Tunamuona wapi?
Ha?
Tunamuona wapi kwenye muziki?
Kuna muziki? Da, yani Zuchu labda kwenda Ulaya huko labda kuna Beyonce, wala labda kuna Beyonce, kuna Rihanna, kwa sababu ni mtu hatari kwenye mavazi. Akivaa mavazi yake anakuwa anapendeza sana. Anajua kucheza na karatemania kama kuna video, anapiga video nzuri sana quality, anajua kucheza na ile karata yake ya video, nyimbo yake na maneno yake anatoa yanatadiki, maneno anayotoa yanakuwa ni mazuri, yanaendana picha anayopiga, yanakuwa anafanya vitu vizuri sana. Mimi najisikia raha kuona video zake na maneno yake anatoa, anakuwa very expensive. Yanakuwa mtu yote anapenda kuyasikia maneno na video yake. Yani akosei. Anajua anachokifanya. Yani mimi ni wa hapa, niende nifike huko juu kwa kina Beyonce, kwa kina Rihanna. Ndio maana anaenda hivi. Unaona? Anavyokimbiza watu. Yuko juu. So sikia hadi ile nyimbo aliyopiga na ule Mnigeria. Ulisikiaje ile? Amemezesha Joel. Umesikia ile nyimbo aliyopiga Joel? Yale maneno, kuna msanii gani Tanzania alishawahi kummezesha Mnigeria maneno kama yale zaidi ya Wasafi? Akaimba kwa Kiswahili. Nani anaweza kuyaimba? Kuyatoa pale. Yaani Mnigeria umpe maneno Kiswahili, alafu yaimbe, alafu akayapatia kuyaimba kama alivyoimba kwa nyimbo ya Zuchu na Joel. Bila Zuchu kumpa ile maneno Joel angeweza kuyaimba kweli? Kuyatoa vizuri, kuyaelezea kama alivyoyachambua vile? Hawezi kuyachambua. Kachambua vizuri sana. Yaani mpaka raha. Na Joel ni respect. Nimemkubali. Anajua alichoelekezwa nini. Fanya 1 2 3. Ndio jua Wasafi hawakosei.
Wasafi kwambia fanya hivi fanya hivi, wanataka wao ufanye kitu ambacho wanakihitaji wao, ili jamii wafurahike na kitu ambacho wanachokitaka. Sio tuete nyimbo bali nyimbo imeingiza model peleka huko katoka, hako hivyo. Isikike na manager waisikie, waipitishe. Wakishapitisha ndio inaondoka tena. Na ikiondoka irudi nyuma, inaenda kwenye top 10. Hakuna zaidi ya hicho. Kwa hiyo Wasafi atabakia kwa Wasafi, Zuchu atabaki kwa Zuchu, Nandy hawezi kumshika Zuchu. Hilo linajulikana kabisa, sio swala la kujificha. Mimi namkubali Zuchu sana anachokifanya. Yuko vizuri.
Unamwambia nini Zuchu?
Nampenda msanii wa kike, ni piskali. Yaani kwanza ni piskali. Lazima hilo swala ulielewe. Yaani piskali mrefu, ana macho mazuri, ana umbo zuri. Yaani ni very beauty. Yaani mwanamke mzuri sana. Yaani sijapata chance ya kuwa naye karibu. Lakini kama napata chance ya kuwa naye kupiga naye picha, kushare hata chakula cha mchana, najisikia raha sana. Yaani nitafurahia sana siku hiyo. Na naomba ifikie siku hiyo, yani kukutana naye mimi na yeye. Nitafurahi sana. Nitafurahi sana. Nitafurahi sana.
Tarehe 30 hiyo utabidi utokee Taifa.
Tarehe 30. Kama kawaida. Yaani hiyo sio kukosa. Yaani hapo ndo nitaonesha umuhimu wangu mimi kama damu yenyewe. Nampenda damu ya Wasafi. Ipo kwenye damu. Hata ukinikata sasa hivi nitoe shingo, naona damu ya Wasafi. Ipo kwa Zuchu, ipo kwa Diamond, ipo na Wasafi wote. Mimi ni so chawa. Watu wasema chawa, si kunguni, si nini. Mimi ni kiroboto, unajua kiroboto? Kiroboto unakitoa lakini kichwa chake kinabakia pale pale. Unakata, kichwa kinabaki na kula nyama. Ndio mimi. Mimi sio chawa mchezo, mimi ni kiroboto. Mimi ni kiroboto.
Moto wa Simba.
Yani kiroboto wa Simba. Yani kiroboto wa Simba. Yani unang'ata, alafu hata mtu kitakutoa bado kichwa kimebaki pale pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajitambua, ndio maana napenda Wasafi, nampenda Zuchu, nampenda Diamond, napenda wasanii wote wa Diamond, wote wako on label wa Diamond. Mimi ni chawa wao. Hata Diamond ameshachambuliwa sana. Kuanzia nyimbo yake nenda kamwambia 2009 kachambuliwa na watu wengi sana. Kama ingekuwa uchambuzi wao ndio kufa kwa Diamond, sasa Diamond hayupo. Lakini aliyomsimamia Diamond ni Mungu, na yeye ndio maana anamtanguliza Mungu. Kwa hiyo mimi sioni uchambuzi wao na kumchukia Diamond. Bado hajafanya chochote, bado hajafanya chochote. Wenyewe tu kama wanakubali kweli aso za Diamond, wenyewe watu wakatai, waje tu WCB tutawapokea. Na wenyewe sio kama hawakubali mihangaiko yake, kazi zake, changamoto zake, wanazipenda sana. Lakini sema wanaogopa kuja wajistukia. Wajistukia wenyewe kama wenyewe. Wenyewe waje tu, sisi tuwapokee. Tunawapokea tu kama kawaida yetu sisi Wasafi. Sisi hatuna habari nao, waje. Wangapi tunawapokea? Na wakihitaji wote tunawatoa, tunawadelete. Na tukikudelete tukurudishe. Tukikuruditi sisi hatukurudishi kabisa. Sisi hatupo na wewe. Tukikutoa kwa lebo yetu, wewe hatukuhitaji tena. Muulize Mavoko yuko wapi? Tulimpoteza, tukamdelete kaita naye tukapiga pembeni. Yuko wapi?
Yupo anaimba.
Anaimba nini?
Anaimba, mbona nyimbo zake anatoa, na nyimbo inaitwa Wa Moto.
Wa moto nani anayejua? Nani anayejua hiyo wa moto? Hiyo wa moto ndo kwanza unaanza kunitajia wewe. Mimi sijui. Sijui kwanza. Hiyo wa moto natoa kwanza leo naanza kuisikia. Na hata kama nisikia hiyo wa moto naanza kuisikia leo. Sijui. Yaani ametoka WCB hajulikani, hayupo. Hayupo kabisa. Yaani kwa tasnia ya muziki wa Bongo Flava yeye hayupo. Akae mita 100. Yaani si hatuhusu. Hatuhusu. Hayupo. Kwa hiyo hiyo ni fundisho kwa wengine wote waliotoka WCB, nadhani unaona wote hawajulikani na hatutaki kuwajua.
Q-boy
Wote Q-boy yuko Tabata huko analialia shida tu kiasi kwa alalamika lalamika. Kwenye birthday za watu akialikwa aenda baada ya kutunza hela kula keki kwa hela, yeye kula keki kwa vua miwani. Miwani inasaidia nini kwenye? Vua keki kwa money. Money talks everything I do. Pesa ndio kila kitu. Wewe unavua miwani, money miwani inasaidia nini miwani? Unavua miwani tusaidia nini? Toa hela. Toa hela. Q-boy yuko wapi? Kapewa nazifa hapa, aenda kutoroka toroka tuko. Ape kwa Ulaya kidogo na kimbia kimbia. Aenda kutoroka ili awape kesi wenzao ongo. Aivunje lebo. Tukamweka pembeni. Piga pembeni kabisa mita 100. Tumuhitaji. Mpaka leo hii atarudia wapi? Hata huyo huyo Harmonize utaona baadaye. Atataka kujibebisha. Utaniambia baadaye. Mimi nukuu kauli yangu. Kama Harmonize hatojibebisha baadaye. Niko hapa. Hata kama nikifa nifufuke, lakini najua kabisa atarudi. Lakini mwanamuziki wake anajulikana Diamond. Mwanamuziki kabisa kila siku anajulikana ni Diamond Platnumz.
Hakuna. Na lebo ya Wasafi kwa ujumla. Hakuna zaidi ya hivyo. Hakuna mwanamuziki mwingine zaidi ya huyo. Nadhani anajulikana. Zaidi ya Diamond hakuna.